Haya wapendwa, to continue with part 3. Guys, ninachoweza kusema bwana ni watu wengi walipendeza. Yaani watu walipendeza alafu walikuwa wengi. Yaani watu wengi sana. Kila mtu alikuwa invited. Na kama mtu hajaenda basi alikuwa maybe ana dharura yake tu mwenyewe, lakini everyone alikuwa invited. Haya, tunaanza na Gigy Money. Gigy Money siku zote ukiachia mbali machepele yake kwenye kuvaa anaongoza sana.
And anayempakaga makeup nani Gigy Money huwa anampatia sana. Yani yeye kwenye makeup, kwenye kuvaa, hairstyle zote yuko on top. Yani Gigy ni mzuri na anajua kupendeza. Si mnamwona wenyewe hiyo outfit yake nzuri kabisa hapo. Okay.
Tuko
Naye mrembo huyu hapa anaitwa Sishikiki. Mimi sitaacha kusifia shape yake ni nzuri sana. Ana kabodi fulani hivi amazing. Yani sijapata ona body iko perfect kama yake. Yani kama ni surgery basi imepatiwa sana. Kama ni natural I don't know, lakini ana kabodi fulani hivi, yani kuanzia juu mpaka chini yuko perfect.
kama
Well, and the next one tuko naye Raya the Boss. Huyu bwana ni mke wa Barnaba, yeye kaja na gold tu, nguo yake iko na gold tu, yeye hajachanganya na black. And guys, katoka vizuri, si mnamuona the hairstyle imekaa very good. Mapozi yake hapo, makeup ya nude, yani kabamba sana. Accessory, earrings zake ziko vizuri, yani si mnamuona, yani 10 over ngapi? 10 over 10, lakini katoka sana, ikapendeza sana. Okay, let's move forward. Hapa tuna msanii gani mwingine? Okay, tuna huyu mwanadada huyu, mnamuona eh? Ya, kapendeza, nguo yake iko very unique, imejaa flowers, black and flowers hapo zimepangiliwa vizuri sana. Huyu naye alijua kubaruza, ama nyinyi mnaonaje? Mnasemaje? Kwanza yeye mwenyewe tu ukimwangalia ni mrembo, then na dress yake, outfit yake iko 10 over 10. Earrings zake mashallah, the makeup, kisura fulani, si mnakiona sijui kiafkastiki. Okay, hapa tuko na Tahia. Tahia sijapata video yake ya vizuri, lakini si mnamuona hapo nguo yake ilivyokuwa nzuri. Okay, tuna huyu mwanadada hapa mwingine ambaye alichambwa sana wakati ameenda Nigeria. Outfit yake haikuwa nzuri, watu wakamsema sana, na yeye akajitetea kwamba alienda kule just kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya mambo ya event. Lakini this time kaja na mshono wake mzuri sana na kimwili chake kizuri kidogodogo. Yeah, she's looking beautiful this time. Hapa bwana tuko na Lamata. Hiyo ndio outfit ya Lamata, black and ina vidude dude hapo, vidots vya gold, na yeye alibaruza as usual. Yeah, niliwaambieni Wolper this time kapendeza, si mnamuona wenyewe? Ehe, sijapata video yake lakini alijua kubaruza. Haya, tuna huyu mwanadada mrembo kabisa anaitwa Yasinta. Ni mke fulani hivi wa mwimbaji, na yeye alienda kwenye JP, alienda mpaka Niger kushuhudia the traditional wedding of Priscilla and Jux, and this time hii ndio outfit yake, imekuwa detailed vizuri, yani imepangwa vizuri, kapendeza sana. Okay, hapa tuna mdada mwingine mrembo kabisa. Hawa wote bwana ni wa Tanzania. Mimi wengine nilijua ni wa Niger, lakini wote hawa ni wa Tanzania. Kapendeza sana, full black, ana kisehemu kidogo sana kaweka gold. Haya, na huyu mdada mrembo kabisa na nguo yake mimi nimeipenda vibaya. Huyu ndo alikuwa kwenye red carpet. Huyu ndio Rose Manfere, kapendeza sana, yani outfit yake ni 10 over 10 minus nothing, yani kiko very very cute, kidress kake kiko cute sana. Hairstyle yake simple makeup, kapendeza sana. Si mnaona yenyewe nguo ilivyokuwa very detailed na imempendeza vibaya mno. Okay, let's move forward. Tuna huyu hapa mdada mwingine. Mnamuona kwanza alivyopendeza.
Naiona hiyo nguo ilivyokaa hapo, hey, hatari. Sasa katika walobaruza baruza na yeye yumo.
Dress ya black imejaa beads, imejaa beads za gold, inawaka, ina shine vibaya mno. Makeup yake ya nude, hairstyle yake iko very very cute and the earrings of course.
Katika waliobaruza bwana, na huyu dada amejua kubaruza. Hebu tumwangalie hapa vizuri picha zake, mnamuona dress imeshonwa ikashoneka, yani imedesigniwa na ikawa designed vizuri sana. Okay, hapa tuko na Fina. Kigauni chake kizuri, lakini sio cha kutisha, ni ya kawaida sana. Ama nyinyi mnasemaje wenyewe? Mi naiona iko very very simple. Yani sio ile ya kutisha ambayo ukiona unasema yeah, mtu yu hapa. No, ni ya kawaida sana. And huyu hapa mwingine, na huyu Feza Kessy pia nguo yake ni nzuri sana, gold imetulia lakini kitu ambacho sijakielewa bwana kwenye nini ni nywele zake, sijui niseme hivyo.
Nguo yake ni nzuri, sema na yenyewe haitishi kivile, ni kama event tu ambazo watu wanaenda kawaida. Okay, tuna huyu mwanadada bwana. Kuna watu wamependeza, mimi nikahisi labda ni wa Nigeria, lakini no guys, ni wa TZ kabisa. Hebu muangalieni huyo mrembo kwanza.
Gauni yake iko very very nice, very unique. Hairstyle yake iko very simple and amazing. Kapendeza sana huyu mwanadada. Haya, kuna huyu mwingine anayefuata. Huyu ndo kabisa mimi nikajua ni Mnigeria jamani, kumbe sio guys, lakini kajua kupendeza, kajua kurambia. Mnamuona? Yaani kaja na zile zile pigo za kinaija fulani hivi kuanzia juu mpaka chini. Yaani alipendeza kweli. Yaani iko very very unique. Sio tu kupendeza, yuko unique. Okay, hapa tuko na Madam Rita na yeye kaja very simple lakini kapendeza, hairstyle iko vizuri, kavaa gauni yake ya black na accessories za gold, so kaenda na dress code kama ilivyotakiwa.
Ila
Madam Rita mzuri jamani, alafu naona kaa hazeeki au mimi ndo namuona hivyo. Hapa yuko na Zuchu
akiwa na second outfit. By the way, nitawapostieni mastaa wakiwa na second look, nguo walizobadilisha wakavaa nyingine. Mtawaona kina Nandy, kina Zuchu, kina Lulu Diva.
Well, my beautiful people, mmeionaje hii video? Mimi nimewapenda wote, wamependeza. Waliokuwa hawajapendeza ni wale wawili tu nimewatajieni pale, Feza Kessy na yule mwingine. Na the rest, especially huyu dada yuko very unique, nimempenda sana. Well, my people, usisahau kucomment hapo chini. Kama ulikuwa huja subscribe, make sure una subscribe, like hii video, put on your notification for more amazing video. Na kwa wale ambao washa subscribe, basi tuko sambamba na asanteni sana.